Mambo vipi wanafamilia wa 2GS Online, na tumekutana kupitia taarifa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bana ameweza kuposti hapa ni picha pamoja na video kwenye page yake ya Instagram. Tunafahamu bado yuko zake kule Arusha, yeye pamoja na binti yake na mastaa wengine wa kike, mastaa wenzake wa Bongo Movie wakiwa wameenda kumsapoti rafiki yao, namzungumzia mwanadada Irene Uwoya kwenye uzinduzi wa filamu yake ambayo siku ya jana ndio ilikuwa ni siku yenyewe ya uzinduzi wa hiyo movie. Sasa Kajala bana ameweza kuposti picha akiwa amependeza kweli kweli, amewaka. Watu wasema kwamba lakini dada unapendeza, ila sasa shida inaonekana unapungua, kila kukicha unazidi kuwa mwembamba tofauti na jinsi ambavyo tumekuzoea wewe bidada. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram dada huyu, lakini pia tuje tuone alichokiandika ni nini baada ya kuwa amepost hiyo video na watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video na picha kuwa zimepostiwa kwenye page yake ya Instagram. Kama tuangalia video, akaja akasema kwamba being a ready mother and yet you are nightmare, halafu akacheka kwamba unakuwa mwanamke, unakuwa ni mama, lakini bado unakuwa na ndoto zako hivi. Unasema kwamba hashtag Olema ni lazima, Olema ni lazima, hashtag Olema ni lazima. Hiyo ndo hashtag ya kwake mwanadada ambaye anatumia mwanadada Irene Uwoya, lakini pia na yeye anasema kwamba hashtag Olema ni lazima. Wanasema kwamba Paula akaja kumwambia kwamba mwa nakupenda kweli kweli mama, unatoka na watoto wadogo, mtoto wako pia anatoka. Jamani, wanasema kwamba hii ipo Tanzania tu. Mwanamke bibi kama wewe bado anajiita ni binti. Halafu sasa hivi wadada wakubwa ndo wenye soko, sio vibinti. Watoto wadogo wana UTI sugu. Kwa hiyo siku hizi tumeshawaacha watoto wadogo, tupo kwa watu wazima. Wanasema kwamba the body is amazing, una mwili mzuri kweli kweli. Chuma hicho jamani kimeshawaka moto. Wasema huu muondoko wa leo kwa hisani ya nani jamani, uko vizuri dada. Wasema dada Frida kwenye kutembea hapana kwa kweli. Wasema kwamba hii video kama sio Martini kachukua basi kutakuwa na kitu. Wasema kwamba mkwe wa watoto bad. Wasema mibaba ya Arusha wake zao leo mmekwisha. Wasema Kajala Masanja mzuri kweli kweli. Wasema jamani, Kajala Mama Paula mrembo umependeza, uko vizuri sana. Kajala anazidi kupungua, mwili wake unazidi kukonda, shida ni nini? Alafu Kajala unavaa na kupendeza kuliko your daughter. Wasema kwamba nasemaje, unachaje kujipatia sofa? Okay. Wasema kwamba gorgeous Mama Paula. Wasema kwamba let haters keep hating while taking notes. Shikamoo mama mkwe, uko vizuri sana. Wasema kwamba kwa taarifa zaidi endelea kuenjoy mama. Wasema wow, so amazing. Wasema kwamba mama mwenye nyota yake, mwenye upendo, mwenye kuwapagawisha wenye chuki watateseka sana, ila wewe ni tiba yao. Wasema kwamba sex lady kwenye ubora wako. Wasema kwamba nasemaje, much love from 254. Wasema kwamba gusa link kwenye akaunti yako. Wasema kwamba du, kwa wale wote wenye changamoto ya uzazi karibuni. Okay. Wasema kwamba mama Paula, mama mrembo, mama mwenye kujielewa, wanakuchukia lakini bado wanachukua notes kwako. Umebana tumbo mpaka umebonyea. Wasema kwamba pembeni ina okay. Anasema kwamba jamani, huyu mwanamke being mama ukweli. Sema hili dada ni zuri jamani, tuacheni unafiki. Wasema kila siku watu wanamwongea vibaya, lakini mwanamke namuonaga ni mstaarabu afu ni mpole sana. Msukuma wetu huyu anatuhakikisha vizuri kabila letu sisi Wasukuma. My nightmare na cross kwa mguu, then wewe nakuita hani tena wa kwangu kabisa. Nakupenda mno Kajala Masanja. Kama nikipata nafasi ya kuwa na wewe basi nitafanya hivyo, niwe na wewe cause wewe ni mzuri sana. Kwamba kama nikipata nafasi ya kuwa naye basi atafanya hivyo kwa sababu ni mzuri sana, na huyu dada ni mrembo kweli kweli. Kwa hiyo anatamani awe naye na atakuwa naye tu. Wanamchukia Kajala kiukweli, mimi naonaga kama vile hawana timamu. Yaani wanamchukia Kajala naona kama vile hawana timamu kabisa kichwani mwao. Ni swala la muda, tuendelee Tuone haya mambo yataishiaga wapi. Wasi kwamba jamani sio kawaida. Wasi kwamba mambo umesema kwamba Harmonize pole kwa kumwacha mwanamke mzuri kama huyu. Wasi kwamba caption za Kiingereza, pewa mic uzungumze hicho Kiingereza sasa. Yaani mtu akisoma hizi caption zako anaona kabisa huyu ni mwamba wa Kiingereza. Sasa akukute unazungumza Kiingereza ndio utajua wewe ni feki, yani ni feki juu ya fekero. Usema kidogo anguke shogangu, ila uko vizuri mashallah, umependeza. Mke halali wa Harmonize unazidi kukonda, rudi kwa mume wako, maana sasa hivi unazidi kupoteza nuru. Paula si yupo huko jamani, na mama kwa nini asimwambie kapendeza huko huko mpaka aje kwenye comments asubirie watu mwambie kama umependeza. Sisi hatuna muda huo sasa hivi, tuko bize na shida zetu. Mtoto anadanga, mama anadanga, yani wote wanaingiza kipato ndani ya familia. Yani wewe Aunty Ezekiel ndo mnaibeba olema haki vile mnapendeza, pako vizuri kweli kweli. Wasiko nasemaje? I swear ningejua mpo Kibo Paris ningekuwa nakuja kula lunch hapo ili nikutane na mastaa wengi. Jumapili ukatoe sadaka ya shukrani, maana Mungu kaumba kweli kweli. Umependeza. Wasi kwamba umesahau being quiet your own daughter. Wasi kwamba ase tutanyoka, ila inapendeza sana mkiwa hivyo pamoja. The tattoo na tatu yako ya kwa mguu iko vizuri sana. Nakupenda sana Kajala Masanja. Wow, wewe ni mzuri, nakupenda bure. Haya njoni jamani mnunue vipako. Wasa kama jamani, ila huyu mama mpole, sijui huwa mnamtukania nini? Mbona mimi sionagi shida yake? Lakini walimwengu mlivyo na chuki, mnamtukana bure mtoto wa watu, kitu ambacho sio kizuri. Kwamba dada ukimwangalia ni mzuri, lakini kuna watu ambao wanamtukana kila kukicha, wanamtukana, wanamdhalilisha, aonekane mtu wa ajabu, lakini yeye anakuambia kwamba jamani sio vizuri, sio vizuri kuwatukana wenzenu, sio vizuri kabisa. Wasema jamani, Kajala hongera sana kwa kumtunza mwanao na wewe pia kujitunza, uko vizuri sana.